Rasmi atazungukia mabanda machache.
Kwenye Nane Nane ni kulink, kuonesha jinsi gani tunahusiana moja kwa moja kati ya kilimo na mifugo na kozi ambazo tunaziendesha pale, ikiwemo leather processing ambayo ni teknolojia ya uchakataji wa ngozi pamoja na leather product technology.
Nitaomba wale wenye miziki kwenye mabanda, tafadhali mpunguze sauti za miziki yenu ili tuweze kupata nafasi ya kuwasiliana vizuri wakati wenzenu wakiwa wanafanya mawasilisho. Naomba sana wale ambao wana vyombo vya muziki, tafadhali kwenye mabanda hapo hakikisheni tunapunguza sauti ili tuweze kusikilizana vizuri.
Kwa mimi basically nitaongelea sana kwenye leather product technology. Baada ya kuwa tumepata ngozi ambayo ni raw kutoka kwa wanyama, ikawa imechakatwa, sasa tunakuja kutengenezea lakini tu hatuishii kwenye kutengeneza product, tunafundisha, ambayo ndio lengo kubwa la safari sisi, tunafundisha jinsi gani ya kutumia ngozi kuzalisha bidhaa mbalimbali.
Haya, asante DJ. Mheshimiwa mgeni rasmi tutampokelea kule juu kwenye banda la kuingilia hapa kule juu kabisa, na atakapofika tutaanza na banda la kwanza. Hawa ni Sonalika Company. Hawa wanahusika na uuzaji wa matrekta. Baada ya hapo tutakwenda TANESCO.
Sasa hii tunawakaribisha kwenye banda letu la DIT hapa Nane Nane ili muweze kuona bidhaa ambazo zinatokana na kilimo na lakini pia unanufaika vipi na ujuzi ambao unatolewa na DIT kupitia
Baada ya TANESCO tutaenda Geita DC. Baada ya Geita DC tutaenda Kwimba DC. Baada ya Kwimba ni BOT. Baada ya BOT tutaenda Azania. Baada ya Azania tutaenda TARI Ukiriguru, na mwisho ni ETD. Nafikiri watakwenda kule chini kabisa tukamaliza, alafu tutarudi hapa juu.
mazao ambayo yanatokana na hapa ndio sehemu sahihi ambapo unaweza ukapata elimu sahihi.
Kwa hivyo naomba niwakaribishe sana, naomba viongozi tunaohusika na mabanda haya pamoja na meza kuu tuende sasa haya.
Tumekuja hapa kuonyesha kwamba mifugo, tunapozungumzia mifugo namaanisha wanyama mbalimbali kama vile ng'ombe, mbuzi na kadhalika, wanawezaje kuchangia uchumi katika taifa letu.
Lakini pia wanatoa kibali cha kuingiza viuatilifu nchini. Asante. Kwa hiyo kwa wale wote wanaotaka kufanya biashara ya viuatilifu kutoa nje ya nchi na kuleta ndani ya nchi yetu ya Tanzania, ili uweze kupata kibali cha kuruhusiwa kufanya biashara ama kuingiza, ukutane na watu wa mamlaka ya afya ya mimea, watakusaidia kupata kibali.
Mifugo wana product nyingi wanazozalisha ikiwemo nyama, mifupa na ngozi, lakini katika upande wetu sisi tunadili na ngozi. Ngozi ina thamani kubwa katika taifa letu, na katika teknolojia hii sisi tunaonyesha ni jinsi gani ngozi inaweza ikachungwa katika kiwango kizuri, yani katika ubora unaohitajika kwa taifa na dunia kwa ujumla, na vile vile njia za utunzaji wa ngozi pamoja na uchakataji wa ngozi.
Na nyingine ni kutoa kibali cha kusajili biashara ya viuatilifu kama nilivyosema, ili uweze kupata kibali cha biashara uingizaji pamoja na kusajiliwa, kukutana na hawa ndugu zetu. Kazi nyingine ni kusimamia na kutoa cheti cha ufukizaji.
Hizo ni taaluma au teknolojia tunazozifundisha na tunazozitoa katika kampasi yetu sisi hii ya Mwanza.
Kusimamia na kutoa cheti cha ufukizaji, lakini pia kupima kiwango cha sumu kwenye mwili wa binadamu. Yaani hapa tumeongelea sumu itokanayo na viuatilifu, kwa sababu kuna watu kwenye mashamba ama pote kule tunatumia dawa hizi kufukiza au kupulizia.
Leo tuko hapa kuonyesha au kuaminisha wakulima na watu wote ni jinsi gani ngozi inaweza ikatunzwa na jinsi gani ngozi inaweza ikachungwa na vile vile na jinsi gani ngozi inaweza ikachakatwa ili kuweza kuongeza kipato kwa taifa na vile vile kipato kwa mfugaji na wajasiriamali mbalimbali wanaojihusisha na mambo ya ngozi.
Kwa hivyo kuna sehemu pia ya dawa ambazo zinaingia kwenye miili yetu binadamu. Kwa hiyo ili tuweze kujua ni kiasi gani ama ni kwa namna gani tunakuwa tunaathirika. Jamani, tusiondoke, burudani zinakuja, ni tangazo tu kidogo, tunaenda burudani Tusiondoke, ndio kwanza tunamkaribisha mgeni rasmi, tusiondoke. Lakini pia kuchunguza na kuthibitisha ama kudhibiti usumbufu wa
Karibuni sana DIT katika banda letu hili siku hii za Nane Nane.
Katika kozi zetu za ngazi ya diploma na bachelor tunaendelea kwa dirisha la pili, na tuna fursa ya kufanya udahili katika banda letu hili la Nane Nane.
Hapo vipi na kuona umetoka chicha hivi, na wewe pamba pale unapiga picha basa kiodole umetisha, naendelea kuchana huku nawakilisha sasa kwamba tuko chini tuko juu, umesikia? Sasa tumeingia Zumbi njoo juu, Zumbi njoo juu, njoo juu, njoo juu.
Na kitu kizuri ambacho tunapenda kuwaambia wanufaika wa taasisi yetu ni kwamba tuna fursa za mikopo kwa watu wanaopata udahili, wanaofanikiwa kusoma katika taasisi yetu.
Tutachimba, tutakutana hiyo siku, pigieni makofi. Tutakuwa tunapiga tunapiga ile kisoja tukiwa wanjani, posti ni moja moja, si unajua hakuna hata kungoja.
Kuna ufadhili wa mikopo kutoka serikalini. Kwa ni kitu cha pekee ambacho tumepata favor ya serikali kwamba kwa kozi zetu za ngazi ya diploma zinapata ufadhili wa mikopo kutoka serikalini.
Hiyo siku pale lazima taleta hoja. We njoo chukua tiketi yako, kule mtaani wapo wakala wako. Wewe fika angalie vizuri, tiketi zipo za buku 3 na buku 5, kuna 10,000, 20,000, 50,000 ipo kama haukuamini.
Kwa mtu akipata nafasi ya kudahiliwa katika taasisi yetu ya teknolojia kwa kozi mbalimbali, ana uwezekano wa kufadhiliwa na serikali kwa mkopo akasoma bila wasiwasi.
Fika pale tukiwale tarehe 10, hiyo CCM Kirumba, yani Kirumi, tutakuwa tumekaa tumetulia, tunacheki mpira safi huku tunafurahia.
Udahili unaendelea katika banda letu hili.
Naomba tumpigie makofi mengi, pigie makofi mengi Zumbi MC na magoli.
Tunawashauri mtembelee katika banda letu
Tunajua sisi kwamba tunaga stori, yani tukija hapa wote wanakaa gari wale mpinzani.
ili muweze kujua programu zinazotolewa na programu mtakaotaka kusajiliwa nayo mtafanyiwa udahili hapa hapa katika banda letu hili lililoko katika viwanja vya Nane Nane.
Sasa ni hisani niko hapa kwa Salumi sini silogani. Jamani, mambo yako huku
Karibuni sana.